إنما الأعمال بالنيات.
Ayuha alikhwatu alkiram, tulianza kuzungumzia katika majlis ya hadith iliyopita mwanzo wa anwani ambayo ametuwekea Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chetu Riyadhus Salihin, na anwani ilikuwa inazungukia juu ya mada ya tarbia, tarbia juu ya ahli na watoto au familia kwa jumla. Na anwani hii ameipanua Imamu Nawawi kwa kutaja vipengee kadha wa kadha ambavyo Muislamu anatakiwa kuvizingatia ili asimamishe msingi wa tarbia juu ya familia yake. Na makusudio ni kwamba wale watu ambao Muislamu anawajibika kuwasimamia katika hali, katika mali, katika nafaka, katika mahitaji ya kidunia na ya kilimwengu, basi kadhalika watu hao hao Muislamu anawajibika kuwasimamia. Kadhalika upande mwingine, upande wa tarbia, upande wa kusimamisha dini na kusimamisha akhlaq na kusimamisha suluk iwe ni nzuri, na kusimamisha maadili ya Kiislamu na kusimamisha misingi ya Kiislamu yote kwa jumla katika maisha ya wale watu anaowasimamia, ili Muislamu asidhani kwamba suala la usimamizi nyumbani, suala la kawama aliopewa mume nyumbani, sio maana yake kutoa pesa peke yake, au sio maana yake kutoa masarifu na kuangalia hali zao za chakula na mavazi peke yake, bali kuna masuhulia mengine makubwa ambayo kadhalika Muislamu atakwenda kuulizwa nayo mbele ya Allah Subhanahu jalla fi ula yawm al-qiyama. Na ili maudhui haya tuyape haki yake, kama tulivyotangulia kusema katika darsa ya nyuma, tuliangazia au tulidokezea kwamba maudhui haya tutayafafanua na kuyaeleza kidogo kwa kina au kwa undani, kutokana kwanza na umuhimu wa maudhui haya, na kadhalika kutokamana na munasaba wa kwamba haya ni maudhui ambayo kila mzazi kwa hakika anayehitaji katika jamii na katika maisha, na huenda tusipate tena nafasi nyingine katika kitabu hiki ya kuyazungumza maudhui haya kama hivi ambavyo tutayazungumza hivi sasa. Ndipo tukafungua maudhui haya kwanza kwa kuzungumzia masala mawili muhimu ambayo tuliyatanguliza. Swala la kwanza lilikuwa ni ahamiyatu atarbia, umuhimu wa Muislamu kushughulika na swala la tarbia juu ya familia yake. Kuna umuhimu gani wa Muislamu kumsimamia mke wake na watoto wake juu ya swala la tarbia? Je, kunao umuhimu na kunao dharura ya kufanya hivyo au la? Tukaona kwamba sheria na nusus za Kiislamu, Qur'ani na Sunna, imetuwekea wazi kwamba jambo hili kwa hakika ni jambo la dharura, ni jambo la umuhimu sana kwa Muislamu. Ushahidi wa aya za Qur'ani tukasoma pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya hapo tukaingia katika nukta ya pili ambayo ilikuwa inazungumzia swala la fadhila za kusimamia tarbia za watu wa nyumbani, pamoja na kwamba ni dharura na umuhimu. Kadhalika tunaongezea juu ya mada hii kwamba kuna fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu jalla jalalu hapa duniani na kadhalika yaum alqiyama kwa Muislamu ambaye atasimamia jukumu hili na swala hili kwa dhati na kwa moyo na kulitekeleza jinsi ambavyo Uislamu umemtaka Muislamu alitekeleze. Kwa hivyo Muislamu anapotekeleza wadhifa huu asione kwamba ni taklifa amepewa na jukumu ambalo amekabidhiwa la kumpa mzigo zaidi au kumtia katika masuhulia hovyo hovyo, la, bali ni masuhulia ambayo amepewa, na mbele ya masuhulia haya kuna fadhila kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mwanadamu huyu hapa duniani kama tulivyotaja, na kadhalika yauma alqiyama. Na haya yamekwisha kadhalika kutajwa ndani ya Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha ambazo tulizisoma katika darsa iliyopita. Labda niwakumbushe tu kwa haraka haraka aya ambayo imekusanya miongoni mwa fadhila hizi Tulitaja ni fadhila ya alwiqayatu minan nar, ni fadhila ya kinga ya moto. Hakuna leo Muislamu yoyote, baba au mume au ndugu, kaka wa kiume au yoyote katika watu waliopewa wadhifa wa masulia, ambaye itapita katika fikra yake au katika moyo wake kufikiria kwamba anatamani kuingia peponi yeye peke yake, watu wake na familia yake aiwache kando, awe hana haja ya kujua hawa jamaa wanakwenda wapi. Hakuna Muislamu aliye na akili atakuwa yufikiria swala kama hili, bali ni matamanio ya kila Muislamu, ni mapenzi ya kila Muislamu atamani kwamba akiingia peponi basi ni aingie peponi yeye pamoja na watu wake na familia yake na watu walio karibu na jamaa zake na watoto na watu wote. Na kadhalika Allah azza wa jalla awakinge na moto, si yeye peke yake bali kadhalika na familia yake. Lakini hili halipatikani hivi hivi, lazima kuna kazi Muislamu aifanye. Ndipo pale Allah azza wa jalla akatuambia katika sura At-Tahrim aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu pamoja na nafsi za watu wenu. Kwa hivyo swala hapa sio swala la mtu binafsi, baba nyumbani peke yake au mume nyumbani peke yake ambaye ana mke ana watoto, la, ni swala la familia nzima. Lazima Muislamu alishughulikie usiku na mchana na kila wakati. Kwa hivyo ili kuchunga wakati, hatutorudia tena masaili ambayo tumeyataja wakati wa nyuma, kwa sababu alhamdulillah tasjili ziko kwa anayependa kurudia masomo ambayo tumeyazungumza katika darsa iliyopita. Kwa hivyo leo bimashiati llahi taala tunasongea mbele katika nukta ya tatu inayofuata katika mada hii ya tarbia, na kama tulivyotangulia kukumbusha pale mwanzo kwamba mada hii tumeamua kuifafanua kiasi ili tupate kuipa hadhi yake na uzito wake katika dini ya Kiislamu. Maana yake Uislamu unazingatia sana swala la tarbia, unalizingatia sana swala hili. Limadha? Kwa sababu kusimama kwa tarbia imara ndipo kusimama jamii ya Kiislamu, ndipo kusimama umma wa Kiislamu. Umma wa Kiislamu ukishasimama juu ya tarbia, basi utakuwa ni umma ambao ule aliokusudia Allah azza wa jalla katika Qur'ani, khaira umma, kuntum khaira ummatin. Hadhihi alkhairiyya min aina tati? Lazima kuna kazi watu waifanye. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Na tarbia ndiyo kazi yake hiyo, inafanya al-amru bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar. Yote inazungukia katika swala hili. Maduati wanafanya kazi hii, mashekhe wanafanya kazi ya tarbia, walimu wanafanya kazi ya tarbia, wazazi wanafanya kazi ya tarbia, na watu wengi, wengi katika jamii, kila moja anachukua sehemu yake ya masuhulia kutekeleza kazi hii ya tarbia. Na tarbia, ikhwani, tukizungumza swala hili hatuwakusudii peke yake familia, mama, mke nyumbani na watoto, bali ni swala ambalo linakusanya kullu fardi min afradi al-umma, watu wote katika umma na jamii pamoja, wote wanaingia katika swala hili la tarbia. Hata yule baba mwenyewe na yule mume, wakati ambapo anasimamisha wadhifa wa tarbia nyumbani kwake, yeye mwenyewe naye kadhalika pia yuhitajia kusoma tarbia ile. Yani isiwe kwamba tarbia ni baba peke yake yuisimamia nyumbani, la, na baba naye kadhalika anahitaji mara kwa mara kupitia swala la tarbia ili na yeye pia awe katika barabara ya sawa kama anavyotuambia Allah azza wa jalla katika Qur'ani katika aya mbalimbali. Kwa hivyo makusudio ni kwamba swala hili linamkusanya kila mmoja katika Uislamu, wala hakuna ambaye ana istithna katika swala hili, kama tutakavyoona katika mafundisho ya Qur'an yanayokuja na hadithi za Mtume sallallahu wasalamu alayhi. Maudhui ya leo ikhwan, au anwan chini ya mlango wa tarbia ambayo tutaizungumza leo ni asalibu at-tarbiya, asalib at-tarbiya al-islamiyya. Na maana ya kichwa hichi ni mbinu za kujenga tarbia ya Kiislamu, namna ya kusimamisha tarbia ya Kiislamu katika familia zetu, hususan na kwa Waislamu wote umuman. Kwa hivyo tunapozungumza swala hili tutakumbusha tena Hatuzungumzii familia peke yake, bali ni swala ambalo kadhalika linaweza kupanuka zaidi kukusanya hata Waislamu wote kwa jumla. Daia anayefanya kazi ya kulingania watu katika da'wa, kadhalika anahitajia asalib hizi hizi ambazo tunazizungumzia katika uwanja wa tarbia au katika majali ya tarbia. Kadhalika naye daia au ustadh au mwalimu au mudarris anahitajia kadhalika mbinu hizi hizi, ma takhtalif. Na hizi asalib ambazo tunazizungumza ni asalib ambazo mustaqa maakhudha min alqur'ani wa sunnati nabii almustafa sallallahu alayhi wasallam. Ni asalib, mbinu ambazo masdari yake ni kitabu cha Allah subhanahu jalla jalaluhu na sunna za Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Nasema hivi ili nisimamishe fikra katika fahamu ya kila Muislamu ya kwamba tarbia katika Uislamu inayo masdari yake, inayo chimbuko lake katika Uislamu. Na natilia mkazo swala hili kwa sababu huenda baadhi ya Waislamu labda walioathirika na baadhi ya fikra zingine za kigeni au fikra za nje wakadhani ya kwamba swala la tarbia na ulezi ni mbinu zake na namna ya kujenga tarbia, labda mbinu zinatokamana na fikra zingine za kigeni, zinatokamana labda mbinu hizi na watu ambao wametengeneza baadhi ya masomo ya tarbia ndio wakatuletea mbinu hizi. Zinaweza kuwa zinatokamana na nchi za nje za magharibi na wengineo na wengineo. La, sivyo hivyo, bali uhakika ni kwamba asalib atarbia nyingi ambazo leo zinafundishwa hata katika vyuo vikuu, hata katika madaris, hata katika maahid za wanaosomeshwa walimu ndani yake, kuna misingi wanayosomeshwa inaitwa usulu tarbia, misingi ya tarbia au misingi ya ulezi, misingi ya education. Education ndio tamko la Kiingereza la tarbia. Sasa hii misingi asili yake inatokamana na Qur'ani na Sunna, ile yote ambayo ni misingi ya uhakika ambayo inategemeka katika kuleta malezi katika jamii ya Kiislamu, wake na watoto na wengineo. Kwa hivyo hii ni fikra na nukta ambayo nataka ikae katika fahamu zetu vizuri, tuelewe kwamba tunapozungumza swala hili la asalibu tarbia, tunazungumza swala ambalo chimbuko lake ni wahi wa Qur'an, chimbuko lake ni wahi unaotokamana na Allah subhanahu jalla jalaluhu, Qur'an na sunna za Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hapa ndipo Muislamu sasa utakuwa una thika, una confidence, una iman kwamba tunazungumzia maswala ambayo asli yake yanatokamana na asli ya sheria za Kiislamu. Kabla hatujafika katika kusema kwamba kuna mwanachuoni fulani, kuna mtafiti fulani, kuna kitabu fulani kinasema hivi, kwanza turudi kwamba maneno haya asili yake yanatokamana na wahi wa Allah subhana jalla jalaluhu. Sasa miongoni mwa asalib za tarbia, na nimesema asalib kwa sababu ni jamu, na asalibu ni jamu ya uslub. Kadhalika hapa ndani tunafahamu ya kwamba tarbia katika Uislamu kuna mbinu mbalimbali ndani yake zinatumika, ili Muislamu asidhanie kwamba tarbia katika Uislamu kuna namna moja fulani peke yake unakwenda nayo, ni hiyo hiyo tu unaitumia ndio kujenga tarbia. La, Uislamu una mbinu mbalimbali, una asalib mbalimbali zimetajwa ndani ya Qur'an na zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama qaulan wa amalan, kwa maneno na kwa vitendo, kama tutakavyojifundisha sote kwa pamoja. Kwa hivyo mzazi, usije ukajenga fikra ya kwamba tarbia inakwenda na uslubu mmoja peke yake, kwamba pale nyumbani uweke bakora, fimbo tena uweke pahali ambapo watoto wote waiona, uwaite wewe, mwaiona hii fimbo hii, haya haya, mtu nimwone akose adabu, nimwone mtu afanye hivi, nimwone mtu. Sasa wewe ukawa una tarbia, una uslubu mmoja peke yake wa tarbia, ni uslubu wa fimbo, hakuna lugha nyingine, hakuna uslubu tena. Wawaambia mimi sina lugha nyingine, lugha yangu ni hii peke yake, mtanyoka mtake msitake. Hapa kuna taksiri, Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundisha mbinu kadha wa kadha. Miongoni mwa mbinu hizo ametaja kwamba kuna kupiga. Hiyo ni miongoni mwa zile mbinu, wala sio zote. Mpaka ufike katika kupiga itakuwa kwamba umeacha asalibi zingine nyingi, labda ukategemea hii peke yake. La, kupiga uslubun min asalibi tarbiya, mtakuja kuiona uslubu huu unaingia katika anwani gani ambayo wanazuoni wametuwekea, lakini usidhani kwamba ni huo peke yake. Kwa ndio maana tukasema asalib, kwa sababu zipo nyingi na kila uslub unaweza kutumika pahala ambapo Muislamu kwa busara yake na hikma ataona kwamba uslubu huu hapa ndipo unapofaa na uslubu huu hapa ndipo unapoingia vizuri. Wewe mwenyewe utaweza kupima na kukisia kwa hikma na busara na akili Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Al-uslubu al-awwal, na uslubu huu hizi asalib nazitaja bila ya tartib maalum, yani siangalii kwamba kuna tartib tasaudi au tartib tanazuli, kuna yani namna au taratibu wa kupanda na kushuka, la, au uzito wa kupanda na uzito wa kushuka, la, nazitaja kulluha yani musrada, nataja tu bila utaratibu wote. Uslubu wa kwanza ikhwani, min asalibi tarbiya, uslub at-tarbiya bilqudwati alhasana. At-tarbiya bilqudwati alhasana, kufundisha tarbia kupitia kwa kielelezo chema. Huu ni msingi na uslubu mkubwa miongoni mwa asalibi tarbia katika Uislamu uliofundishwa na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asli ya uslubu huu katika Qur'an ni aya tukufu ya Allah subhanahu jalla jalalu fi surati Al-Ahzab. Atuambia Allah azza wa jalla aliyetukuka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika enyi Waislam, mumekuwa na kielelezo kizuri na mfano mzuri na mfano mwema wa kuigwa katika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi rasulillah, katika shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maisha ya Mtume alaihi salatu wasalam. Enyi Waislamu nyote mna kielelezo cha kuiga, mna mfano wa kuiga na kufuata mzuri fi rasulillah uswatun hasana. Na hayo atayatambua na kuyafuata liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji kwenda kukutana na Allah subhana, anataraji kwamba Allah jalla jalalu ndiye atakayekwenda kumlipa hisab ya yale yote ambayo anayafanya Muislamu huyo. Wal yawmal akhir, na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho ya kwenda kupewa hisabu na amali na jaza. Wa dhakara Allah kathiran, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hivyo ashahid ni kwamba Qur'ani imetuthibitishia ya kwamba alqudwatul hasana ni miongoni mwa asalibu tarbia kubwa kabisa, na ndio maana tumefungua nayo, li'annahu au li'annaha min a'zami asalibi tarbia bila shak. Na sababu ya kwamba uslubu huu umekuwa ni uslubu mkubwa miongoni mwa zile asalib alazima ni kutokamana na ile taathiri kubwa ambayo inatokamana na alqudwa alhasana. Alqudwa alhasana au alqudwa umuman, qudwa maana yake ni kielelezo, ni mfano wa kuiga ambayo unagawanyika vipande viwili. Kipande cha kwanza antakuna hadhihi alqudwa hasana, kipande cha pili antakuna alqudwa sayyi'a. Sasa qudwa yoyote ile iwe ni hasana au sayyi'a, laha ta'thirun adhimun baligh. Qudwa ina taathiri kubwa sana katika nafsi ya watu, mdogo na mkubwa. Mtoto mdogo wa huwa mazala tiflan, anaathirika mno na qudwa, anaathirika mno na kuigiza. Apate mfano wa kuigiza, yule mtoto anasoma somo kubwa sana na kuigiza. Lianna tifl, kwa sababu yule mtoto anapokuwa mdogo, ya'tamidu ghaliban fi sulukiyatihi ala almuhaka. Wanazuoni wanasema mtoto mdogo Mara nyingi katika kule kujifundisha kwake anapokuwa yuwakuwa, wanazuoni wa tarbia wanasema anategemea katika asilimia kubwa sana ya tarbia yake katika kuiga. Anamuiga yule aliyoko mbele yake anafanyaje, ndipo yule mtoto pia naye anafanya vile vile. Na hili litizame nyumbani kwa makini, ikiwa una mtoto mdogo nyumbani, mwangalie yule mtoto anawatizama wazazi, anawatizama ndugu, anawatizama wale walioko nyumbani wanafanyaje. Akifanya hivi utamwona mtoto naye anafanya hivi. Ukienda nyumbani, fanya haraka fulani na kichwa chako au na vidole, utamwona mtoto yule naye baada ya muda kidogo na yeye pia utamwona anajaribu kuigiza, kwa sababu ya taathiri ya qudwa. Kwa sababu yule mtoto anategemea zaidi madha almuhaka, kuiga. Sasa hilo si la mtoto peke yake, hata sisi watu wazima nasi kadhalika pia tunategemea mno kuiga. Tunapoona jambo mtu amefanya, na sisi pia tunaathirika, tunataka kufuata vile navyo pia watu wafanye. Ukishaelewa fikra hii, ndipo utaelewa kwa nini Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi akawa mara kwa mara anatuhadharisha sisi Waislamu na kuiga mifano na mienendo ya watu wasiofaa, ya watu ambao hawafai kuigwa, watu ambao hawana desturi, hawana adabu, hawana hishma, hawana mienendo, hawana asli, hawana tabia, hawana mwelekeo, hawana dini. Tukaambiwa tusiwaige, tukakatazwa tusiwaige ahli alkitab alyahud wan nasara, latattabi'anna sanana man qablakum hadhwa alquwwat hadhwa alqudhati bilqudha shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', hata wakiingia juhra dhabbin ladakhaltumuh, wakiingia hawa jamaa katika shimo la mburukenge, na nyinyi kadhalika mtawafuata, muingie humo humo ulipoingia. Taathir mada taathir ya at-taqlid wal muhaka, kwa sababu ya taathiri ya taqlid. Taqlidi ina athari kubwa sana. Ndio maana uslubu huu ukawa ni uslubu mzito, uslubu mkubwa, uslubu al-qudwa, kwa sababu ya nguvu ya taathir ya at-taqlid wal muhaka. Kwa hivyo mtoto na kadhalika mtu mzima wanaathirika mno na swala hili. Tukaambiwa tusiwaige alfujar walfusaq, tusiwaige wanavyovaa, wanavyotembea, wanavyozungumza, kila kitu, mpaka matamshi wanaotumia pia tusitumie. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Waislamu wakakatazwa wasimwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Limadha? Kwa sababu ya Mayahudi walikuwa wakija kwa Mtume alayhi salatu wasalam wakimwambia ya Rasulullah ra'ina. Sasa hili tamko kwa sababu Mayahudi ndio walilolitamka, wakaambiwa Waislamu nyinyi msilitamke kwa sababu limelitamkwa na Mayahudi, pamoja na sababu zingine kwamba tamko hili Mayahudi ndani walikuwa wanaficha matusi, wanaficha uovu kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake katika lugha yao. Allah akawakataza. Kwa hivyo ikhwani, uslubu wa kwanza ni uslubu wa tarbia, at-tarbiya bi alqudwa alhasana. Sasa ili wewe mzazi uwe na taathiri nzuri ya tarbia kwa mwanao, ni lazima uzingatie swala la qudwa hasana. Je, mimi baba kwa hawa watoto wangu mimi ni qudwa nzuri? Je, mimi ni qudwa, ni mfano wa kuigwa kwa hawa watoto, ili wale watoto wakulie katika tarbia ya Kiislamu? Ikiwa hujakuwa qudwa hasana lahum, lazima ufanye bidii ufikie qudwa hasana, ndipo watoto wapate kuathirika na wewe. Kadhalika azauj, na mkewe, la budda an yakuna zawju qudwa hasana li zawjati au li nisaihi umuman, kwa watu wa nyumbani wote pale umuman, lazima usimamishe qudwa hasana. Sababu yake ni sahali, sababu yake ili ipate kueleweka ni nyepesi, na sababu ni kwamba ili unayoyasema yapate kufatwa, bali watu watakufata kabla hata hujasema, maana watu watakufata kwa vile unavyofanya. Na hili ni swala ambalo kama nilivyotaja tunalifahamu. Sasa tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani Inapotuambia katika aya hii, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hebu tuvute baadhi ya mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kusimamisha hili swala la qudwa hasana kwetu sisi Waislamu, alilitekeleza namna gani? Tupige mifano kadhaa ndipo fikra hii ipate kukaa vizuri katika fahamu zetu. Awalan, kwanza lazima tuelewe, tuweke msingi, tuweke statement ya kufungua maneno haya kwamba kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama qudwa hasana fi jami'i shu'uni hayati. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam qudwa kwetu sisi katika kila jambo la maisha yake, bighairi istithna, katika kila jambo alikuwa na qudwa hasana kwetu. Ndipo pale wale jamaa walipokuja kwa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha wakamuuliza, ya Ummul Mu'minin, kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam, hebu tuelezee ilikuwaje tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia, akawauliza Ummul Mu'minin Aisha, akawauliza wale jamaa ni moja au ni kadhaa wengi, akawaambia awa ma taqrauna alquran, kwani nyinyi hamusomi Qur'ani? Wakasema bala, Qur'ani twaisoma. Akawaambia basi mshapata jawabu, kana khuluquhu alquran, khuluq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Sasa vile mnavyoiona Qur'ani ndivyo ilivyokuwa khuluq ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo kwa ufupi, kana qudwatan fi jami'i shu'uni hayati, katika kila jambo la maisha yake alikuwa yeye ndiye kielelezo chema. Tuvute mifano. Mithali, kana alayhi salatu wasalam qudwa fi muamalati azwaji, alikuwa ni qudwa kwetu katika kuamiliana kwake na wakeze, kwa ushahidi wa matamshi yake yeye mwenyewe salawatu rabbi wa salamu alayhi, khiyarukum khiyarukum li ahli au li nisai wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wakeze, mbora wenu kwa wake zake, na mimi yeye Mtume alayhi salatu wasalam khairukum ni mbora wenu li ahli, kwa watu wangu, kwa familia yangu, kwa mke wangu, kwa wake zangu. Hakadha kana nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakati Mtume alayhi salatu wasalam atuhimiza Waislamu tuwe na muamala mzuri na wake zetu, tuishi vizuri na wake zetu, tutangamane nao kwa wema na vizuri na ihsan, yeye tayari ashakuwa ni role model, tayari yeye ashakuwa qudwa hasana. Ndio maana atuambia bikulli thiqa alayhi salatu wasalam, wa ana khairukum li ahli. Na naam, soma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyokuwa yakijiri baina yake na ahli zake kwa mapana na marefu, utayaona haya yote yako mbele ya macho yako, utasema sadaqta ya Rasulullah, kama alivyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Utayaona kwamba ni ya kweli vile alivyokuwa akitangamana nao, hata katika wakati wa hasira alikuwa vipi akitangamana na wakeze, katika wakati wa furaha vipi alikuwa akitangamana nao, katika muamala wa nyumbani alikuwa akana alayhi salatu wasalam yakhdumu ahlahu fi baiti, akifanya kazi kuwasaidia ahli zake nyumbani kwake, kazi za nyumbani, kazi za mkono nyumbani. Kana alayhi salatu wasalam yakhdumu ahla. Leo labda wewe ukiambiwa kidogo masala kama unaweza kushtuka ukashangaa, kaifa dhalik wa hadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuha ilayhi wa hadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa qaidu al-umma, yeye ndiye kiongozi wa umma, qadhi ni yeye, mufti ni yeye, mwalimu ni yeye, imam ni yeye, hakim ni yeye, kamanda wa jeshi ni yeye, nyadhifa zote kubwa za al-imam al-kubra ziko kwake. Lakini alikuwa akitafuta wakati nyumbani yakhdumu ahla. Vipi wewe utasema sina time? Vipi utasema I am very busy? Huwezi kuwa busy akthara min an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadha limadha ikhwan? Kwa sababu ya kujenga muamala na kujenga ihsan na almuashara bil ma'ruf, ile ambayo Qur'ani imetufundisha. Ndio Ummul Mu'minin Aisha anasema kana khuluqul Qur'an, sababu Qur'ani imetuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao wake zenu, tangamaneni nao, ishini na wao bil ma'ruf, kwa wema. Hakadha kana nabii sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ukiwa nyumbani umepata muda, Siku za ijaza, likizo, huna kazi, ingia jikoni na ahli yako. Ambia haya, wewe fanya hii, hebu mimi nipe tomato, nipe nini, ni katekati. Hata kama hujui jifundishe, jifundishe. La basa bidhalik, wala kuna lolote la ubaya. Hakadha kana yaf'al an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi baitihi ma'a ahli. Ma'a ahli. Sio kasema la, mimi meneja mzima wa kampuni, mimi CEO mzima, niingie jikoni? I cannot do that. Matakula. Fa'alaha man huwa khairun mink, ameyafanya haya yule ambaye ni mbora wetu sisi sote, alayhi salatu wassalam. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam qudwa hasana fi al-iqtisad fi ibadatihi, alikuwa ni qudwa nzuri kwetu sisi Waislamu, akatufundisha namna ya kuweka balance katika ibada, namna ya kuweka iktisad katika ibada, kwamba ibada tunazozifanya tunapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yanbaghi an la yakuna fihi ifrat wala tafrit. Ibada zetu hazitakiwi ziwe zinapita mipaka wala ziwe zimepungua, ziweje kati na kati. An takuna mutawassita mu'tadila muqtasida. Mlango huu tushapita katika Riyadhus Salihin, tushausoma wote kwa kirefu. Ndipo pale tunamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake ya ibada yalikuwa yana balance. Limadha? Kwa sababu ili apate wakati na ahli yake, ili apate wakati na watoto wake na watu wake nyumbani, ili apate wakati na watu na kadhalika. Kwa hivyo alikuwa na wakati wa kila kitu. Wakati wa ibada anao, na wakati wa kukaa na ahli yake anao, wakati wa kufanya mambo yake mengine ya nje anao, kwa sababu ya iktisad fil ibada. Na somo hili tunalipata katika hadithi ile ambayo walikuja wale jamaa watatu katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakauliza ibadat an-nabii alayhi salatu wassalam, wakaelezewa, wakaambiwa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi yaqumu min al-layl wa yanam, usiku yuwalala na kuna sehemu ya usiku yamka yaswali. Kana alayhi salatu wassalam yasum wa yuftir, baadhi ya masiku yofunga, baadhi ya masiku anakula. Yawm al-ithnain, yawm al-khamis yasum, wa baqiyat al-ayyam yuftir. Hakadha kana alayhi salatu wasalam yatazawaju an-nisa. Sasa jamaa hawa walipoambiwa maneno haya, kaannahum taqaluha, wakaiona kwamba haya sisi kwetu bado ni kidogo. Huyu ni Mtume alayhi salatu wasalam, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Sisi tunatakiwa tufanye zaidi ya hivyo. Idha kana hadha almaghfuri lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yafanya hivi, maana yake sisi ndio tuongeze. Hivyo wakafahamu. Kwa hivyo mmoja akasema mimi nitafunga ad-dahr, mwingine akasema aqumu min al-layl la anam, mwingine akasema la atazawaju nisa, sioi. Huyu mwingine asema silali usiku, mimi nitakuwa na usiku mzima baada al-isha mpaka alfajiri, mimi ninasimama tunaswali kila siku. Na mwingine afungui, atafunga ad-dahra kulla. Lamma jaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ama wallahi, sikizeni hii statement vizuri kwa makini, ama wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah, jueni kwa uhakika ya kwamba mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mcha Mungu mwenye kumwogopa Allah zaidi kuliko nyinyi, na ndiye niliye na takwa zaidi kuliko nyinyi. Qudwa hasana fil ibadat. Lakini pamoja na uchaji wangu Mungu zaidi kuliko nyinyi, pamoja na khashya iliyoko kwangu kuliko kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko yenu, lakini pamoja na hayo asumu wa uftir wa anamu wa arqud wa atazawaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa min. Kwa hiyo ndio sasa tarbia bilqudwa alhasana. Kwa mkitaka kuniiga muniige mimi katika ibada hivi ninavyofanya. Sasa mkienda kinyume na hivyo, itakuwa mmekwenda kinyume na sunna yangu mimi salawatu rabbi wa salamu alayhi. Qudwa hasana fil ibadat. Kana alayhi salatu wasalam qudwatan hasanatan fi aljud, katika kutoa alikuwa ni kielelezo chema. Kana sallallahu alayhi wasallam ajwad annas Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril fi al-Bukhari. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, ajwada min ar-rih al-mursala. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam katika masala ya kutoa, yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele zaidi kuliko kila mtu. Ajwada an-nas, kuliko watu wote. Unaposoma zile sera za kina Abubakar as-Siddiq na kina Umar bin Khattab, namna walivyokuwa wakitoa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwad sasa kuliko zaidi kuliko hao. Abubakar as-Siddiq wakati mmoja tasaddaqa bimalihi kulli. Umar ibn al-Khattab wakati mmoja tasaddaqa binisfi mali, bishatri mali. Sasa waambiwa kana alayhi salatu wasalam ajwada annas, alikuwa ni mtoaji zaidi kuliko watu wote. Qudwa alayhi salatu wasalam. Mali inapoingia katika mikono yake, ule usiku mali ile yote haikai. Ma yamkuth ma'a hadha almal fi dhalika alyawm ma taghrub alayhi shams, ile mali ikawa iko kwake nyumbani. Imeingia mali mchana, jua halijaanguka magharibi, isipokuwa ile mali yote mpaka dinari ya mwisho yote ishatolewa na Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hadha fi aljud. Kana alayhi salatu wassalam qudwa hasana fi alafu, katika kusamehe. Mnajua kisa cha yule jamaa mushrik alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, wa huwa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, alikuwa amejipumzisha fi dhilli shajara. Najua hadithi. Akaja huyu jamaa akauchukua ule upanga, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akifungua macho amuona jamaa amesimama mbele yake, amwambia Mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man yamna'uka minni? Haya, sasa niko faragha mimi na wewe. Sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa ule mti wamemwachia Mtume, sababu ulikuwa ni mti uliokuwa na kivuli kikubwa zaidi. Wakasema basi kivuli hichi tumwachie Mtume alayhi salatu wasalam akae hapa, sisi tuangalie sehemu zingine tukakae, ili Mtume akae ajipumbaze vizuri, apumzike vizuri fi hadha dhill. Sasa jamaa akawa amepata chance, Mtume yuko peke yake, sahabatuhu ridwanullahi ta'ala alayhim wametapakaa katika lile jangwa ambalo wameshukia pale, jamaa wako mbali. Huyu jamaa akapata ile fursa kwamba sahaba wako mbali, hawako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man yamna'uka minni, sasa nani atakayekuzuia na mimi ambaye nimeshika panga niko tayari kukumaliza? Mtume akamwangalia yule bwana bila ya hofu, bila ya kusita, bila ya kubabaika, bila ya fadhaa. Liannahu sallallahu alaihi wasallam kana ashja'a an-nas, alikuwa shujaa zaidi kuliko watu wote, kama ambavyo alikuwa ajwada an-nas alayhi salatu wasalam. Alimwambia yule jamaa pale pale tamko moja peke yake, akamwambia Allah. Ile lafdhul jalala ya Allah ilivyotolewa na Mtume alayhi salatu wasalam, fashama as-sayf, lile panga pale pale, kama ilivyokuja katika sharhi za hadithi, wengine wakafasiri lile panga rajaa fi ghimdi, lile panga likarudi katika ghimdi yake, katika ule mfuko wake, panga likarudi lenyewe wapi pale ndani. Katika sharhi nyingine za ulama shurahu alhadith, saqata sayf, maana yake panga likamwanguka. Akaukamata Mtume sallallahu alaihi wasallam panga lile, akamgeukia yule bwana sasa, akamwambia haya sasa wewe, man yamna'uka minni, panga nalo mimi sasa, panga nalo mimi, man yamna'uka minni. Jamaa kanyamaza, hana pahala pa kutokea. Akajua sasa mimi niko chini ya rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, niko chini ya huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam na ihsani yake. Akiuteremsha upanga mimi kwisha. Madha faala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam? Afa an, msamehe. Akamfunga pale Chini ya mti. Jamaa sahaba Rasulillahi walipokuja, akawaelezea huyu jamaa alikuwa na azma ya kufanya kadhaa kadhaa kadhaa, lakini mimi nikamsamehe. Na matukio mengi sana katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fathu Makka kadhalika haiko mbali na kumbukumbu zetu za akili. Fathu Makka, alipoingia Mtume alayhi salatu wasalam kuifungua Makka na kuikomboa na kuvunja ushirikina na kuondoa ushirikina fi ardhi Makka almutahhara. Siku ile alipoingia, jamaa wakawa ni madhalili, watu wakawa ni watoevu, wale ambao jana walikuwa ndio walikuwa na kibri, walikuwa na kibria na adhama na kila aina ya jeuri na kila aina ya ufisadi, wakawafanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na dhuafa asahaba na wale waliokuwa wanyonge, wakawadhalilisha mno na kuwaua. Leo aingia Mtume alayhi salatu wasalam Makkata muayyadan muazzaran wa mansuran mukarraman, akiwa na izza Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini ile izza yake aliyokuwa nayo, walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Lakini pamoja na hii izza, Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na ile nguvu na nafasi aliyokuwa nayo ya kuwamaliza watu wa Makka pale waliokuwa wamekaa mbele yake, jeshi liko tayari, ni Mtume atoe oda tu awaambie malizeni, jamaa wamalizwe pale pale. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhani mimi nitawafanyaje hii siku ya leo? Jamaa wakaangaliana pale wakamwambia, akhun karimun wa ibnu akhin karim, wewe ni mtoto wetu ambaye ni mkarimu na ni mtoto wa ndugu yetu ambaye ni mkarimu, mtoto wa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sasa wanamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam na upande wa nasaba, wamwambia kwamba mwisho wa kwisha wewe ni mtoto wetu, wewe ni mtu wetu. Ndio maana wamwambia wabnu akhin karimin, tena wamwambia karim, ni mkarimu, maana yake wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ukarimu wake na huruma yake. Akawaambia Mtume alayhi salatu wasalam, idhhabu fa antum tulaqa, ndeni, mimi leo nishawasamehe, nimewacha huru. Kasamehewa. Ikawa ni sababu ya maelfu ya wao waliokuwa pale kufaru Makka an yadkhulu fil Islam. Afu nabii sallallahu alayhi wasallam qudwa hasana, kana alayhi salatu wasalam qudwatan hasana fi alhilm, katika upole, katika kumiliki ghadhabu, katika kujikontroli na adhabu na ghadhabu na hasira. Kana qimmatan fi dhalik, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale top, juu kabisa, hakuna anayemzidi. Fi kabhi nafs, fi dhabti nafs, fi alhilm, fi raddi nafsi an ghadabiha, katika kuizuia nafsi na ghadhabu yake, hakuna anayemshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hadith al-Bukhari, nilikuwa siku moja niko na Mtume alayhi salatu wasalam, fajaa wa alayhi burdun ghalidh, alikuwa Mtume alayhi salam amevaa nguo ya burda ambayo ilikuwa ni ghalidh, nzito. Fajaahu a'rabiyun, akajiwa na Arabi. Arabi jamaa wa kule majabalini huko majangwani kule wanaoishi, sio watu wa Madina, watu ambao ni roho zao ngumu, roho zao ngumu. Naam, ndio maana Qur'ani ikatuambia al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan ila akhir al-aya. A'rab sio Arab, al-Arab sababu ya zile tabia zao za kukaa katika majangwa na nini na nini, kwa hivyo hawakutangamana na watu, wako mbali na mambo ya huruma na asalib za huruma na usul za desturi na mila nzuri, wako mbali na mambo kama haya. Ndipo maana siku moja mmoja wao katika Arabi alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwona Mtume yombusu mjukuu wake, akamwambia inna li ashratan min alawlad, mimi nina watoto 10, ma qabbaltu wahidan minhum, sijambusu hata mmoja siku moja. Amwambia Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume amwambia aw amliku in kana Allah in nazaa Allahu arrahma min qalbik, au kama qala alayhi salatu wasalam, mimi nitakuwa namiliki nini wakati ikiwa Allah subhana jalla jalalu amengoa, ameondoa huruma katika nafsi yako, katika roho yako. Mimi sina la kufanya. Ikiwa wewe umetolewa huruma katika moyo wako, ma amliku shay'an, Siwezi kukufanya kitu. Angalia ghilza ya Arab, jamaa hao ana watoto 10, asema hata mmoja hajambusu hata siku moja. Yani vile roho zilivyo. Tayib, fajaahu a'rabiyun, akamjia Arabi. Madha faala? Akamshika, akamkamata ile nguo aliyokuwa ameivaa Mtume nzito. Fa akhadhahu fi unuqi, hapa kwenye shingo hapa kaishika ile nguo. Fajadhabahu jadhbatan shadida, akamvuta ile nguo mvuto mkali sana, mvuto mgumu, akamvuta namna hii kwa nguvu Mtume alayhi salatu wasallam. Jarrahu jabadhahu, kama qala Anas bin Malik. Anasema Anas bin Malik mpaka ikamtoa athari. Huko yomwambia ya Muhammad, sio ya Rasulullah, ya Muhammad murli min ata'illah alladhi a'tak, ewe Muhammad, hebu toa oda. Amwambia yeye mwenyewe atoa oda, amwambia Muhammad sasa atoe oda alayhi salatu wasalam, toa oda kwa watu wako wanipe katika ile mali ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Angalia, angalia tabia, angalia ugumu, angalia ghilza ya nafsi na ugumu wa nafsi. Lakini sasa huyu bwana yuamiliana na mtu ambaye ni qudwatan fi madha, fi alhilm, qudwa, role model katika upole, katika kumiliki nafsi na ghadhab, katika kuzuia nafsi na hasira. Huwezi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhahika, hilo tamko la kwanza asema Anas bin Malik. Mtume alayhi salatu wasalam faltafata ilayhi, akamtizama, maana amemvuta kwa nyuma, kaja kwa nyuma akamburuta lile nguo yake kwenye shingo hivi akamvuta. Subhanallah. Mtume jambo la kwanza faltafata ilayhi, kwanza akageuka akamwangalia, thumma madha faal fadhahika, Mtume akacheka alayhi salatu wasalam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Baada ya hapo akatekeleza yale ambayo huyu Arabi ameyataka, akawaambia sahaba zake, a'tuhu min malillah, peni huyu katika mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ushaona hilm zaidi ya hiyo? Ushawahi kuona hilm imefika daraja kama hii? Qudwa, qudwatan hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha somo la dhabti nafs. Anataka yeye mwenyewe alayhi salatu wasalam awe qudwa, maana Qur'ani ndio imemfanya qudwa. Laqad kana lakum fi rasulillah qudwa. Sasa ikiwa mtume hakuyafanya haya, tusingepata qudwatan hasana. Maana yake ni kwamba akija jahil amekukosea, utashindana na jahil. Arabi hadha kana jahilan, ndio maana dhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Jahil, Arab walikuwa wakija Madina wanafanya mambo ya kijahil, si kwamba wanakusudia kufanya vile kumkosea adabu mtume alayhi salatu wasalam. Kanu juhala. Kama yule mmoja aliyeingia msikiti wa mtume sallallahu alayhi wasallam, msikitini jamaa wamekaa, madha faal faqama wabal fi nahiyati almasjid, kasimama kenda akakojoa katika kona ya msikiti, fi masjidi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, unakojoa. Limadha? Jahil, hajui ahkam almasjid. Jamaa wakasimama, aradu an yaqa'u alayhi, sahabatu rasulillah wakataka kusimama, wakasimama ili kumfundisha adabu ya msikiti, lakini kwa njia ambayo huyu jamaa asingeisahau. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia la tuzmiru. Jambo la kwanza, oda ya kwanza wakapewa. Oda ya kwanza si kwamba msimpige, wakaambiwa kwanza mwacheni, msizuie kukojoa kwake, mwacheni aendelee kukojoa, kwa sababu ya kuelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ule mkojo wakati unatoka ukauzuia ukarudi ndani, mkojo ule utakuletea athari na madhara. Alima dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawaambia la tuzmiru, simzuie na mkojo anaokojoa, mwacheni akojoa. Falamma intaha, ashamaliza shakojoa, amara bidalwin min ma'i, katoa oda sasa liletwe ndoo la maji lije limiminwe pale. Kisha akaitwa huyu bwana sasa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo akafundishwa adabu za msikiti na ahkam almasjid.
Akaambiwa hii ni nyumba ambayo hufai kuweka najisi namna ile. Hii ni nyumba tahara, lazima ufundishe tahara. Mpaka namna ile tarbia alivyoipata yule jamaa na namna ilivyomwathiri ile tarbia, mpaka huyu bwana akainua mkono akasema, Allahumma arhamni wa Muhammadan, nirehemu mimi ya Allah na Muhammad, na usirehemu mwingine yote isipokuwa sisi wawili peke yetu. Hao wengine usiwarehemu. Radiyallahu anhu. Kwa hivyo ikhwani, kuna dharura kubwa sana ya Muislamu kujenga qudwa hasana katika maisha. Kama mzazi nyumbani, lazima tusimamishe msingi wa qudwatun hasana. Qattu ya ikhwan, qattu haitowezekana kwa baba kuleta tarbia nyumbani, mume kuleta taathiri ya tarbia nyumbani, wakati yeye mwenyewe tarbia ile bado hana. Ikiwa baba awaamrisha watoto au watu wa nyumbani amri ya ibada au amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yeye mwenyewe haitekelezi, basi ni vigumu mno amri ile kufuatwa, na lao itafuatwa basi itafuatwa kwa ajili ya hofu. Kama ambavyo kadhalika itakuwa ni vigumu mno kwa baba au mume nyumbani kukataza jambo la munkar nyumbani lisifanywe wakati yeye mwenyewe yualifanya, jambo baya lisifanywe wakati yeye mwenyewe yualifanya. Itakuwa ni vigumu mno ukamwambia mtoto wako, sitaki nikuone unaendelea na tabia hii. Tabia ipi baba? Tabia kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa yule mtoto mwenyewe ametoa macho hivi, amemkoboka, akijua kwamba wewe baba unayemwambia maneno haya wayafanya. Sasa ni ile heshima tu imemzuia asikuulize baba, lakini mbona wewe wayafanya? Lakini kwa siku atakwambia. Anajiambia katika moyo wake, sasa huyu baba vipi mimi aniambia mambo haya wakati yeye mwenyewe yafanya? Inaleta taaruf, inaleta tasadum, contradiction katika akili, fikra na maisha ya mtoto na maisha ya wale unaowasimamia katika tarbia. Ma yumkin. Kwa hivyo lazima usimamishe qudwa hasana. Kila ambaye ana jukumu la tarbia anatakiwa kusimamisha qudwatan hasana. Mzazi nyumbani ana jukumu la kuweka qudwa hasana yeye mwenyewe, na mama pia naye kadhalika awe qudwa hasana kwa watoto wake, wasichana wake wa kike. Hawezi mama akawafundisha wasichana wake adabu za hijab, wavae nguo za heshima na hijab, wakati mabanati wale wamuona mama yao vile anavyovaa na akitoka anavaa vipi. Wataathirika mno wale wasichana na kumwona mama anavyovaa kuliko yale mama anayoyasema. Ndio Nabii Shuaib alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipokuwa anawakataza watu wake wasifanye mambo kadhaa mambo kadhaa, akawaambia wala wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, mimi siwezi nikakhalifu yale ambayo mimi nawakataza kisha mimi niyafanye. Siwezi. Limadha? Kwa sababu anajua akifanya hivyo atakuwa amevunja msingi wa tarbia. Ndio maana ikhwan, ndio maana sisi wazazi tunatakiwa tuwe waangalifu mno, tuwe makini mno katika kuangalia watoto wetu wanajifundisha tarbia zao za kudwa kutoka wapi. Ikiwa wewe baba hujakuwa kudwa nyumbani, basi kudwa ya mtoto wako ni nani? Kudwa ya watoto wako nyumbani ni kina nani? Ni muhimu sana. Na kama nilivyotaja, watoto wanaathirika na kutaka kuiga na mengi yale ambayo wanayoona. Na hapa ndipo ambapo kidogo natoa kama tambii au zindusho, ili tuwe na tahadhar sisi kama wazazi, kwa sababu ni masulia ambayo tunabeba mbele ya Allah subhanahu. Ni maswala tutakwenda kuulizwa na kuyajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wetu tunapowapeleka mashule leo, Haya mashule ambayo wazazi mara nyingi wana hamu nayo sana na wana bidii nayo sana kuliko madaris za Kiislamu, na wanatoa nguvu zao kubwa zaidi katika mashule kushinda madaris za Kiislamu. Haya ni mambo ya uhakika nawaeleza ikhwani, ni mambo ya uhakika, wala si mambo ya kuzungumza tu hivi. Ni mambo ya uhakika ambayo ushahidi wake ni alwaqi', yale mambo tunaoishi nayo ndio ushahidi wake. Na alwuqu' ni moja katika dalili nzito kwenye ilmu ya usul al-fiqh. Wanazuoni wa usul al-fiqh wanapokutajia baadhi ya masaili akwambia ad-dalilu ala dhalika alwuqu', dalili ya maswala haya ni kwamba haya mambo yapo, yashatokea. Kwa mfano, dalili na hoja ya kwamba sunna inaweza ikafuta hukumu ya Qur'ani, dalili yake ni kwamba ishatokea. Sasa wewe huwezi kupinga sababu ishatokea. Tumeelewana? Kwa hivyo dalili ya mambo haya ninayoiambia ni kwamba alwaqi hii tunaoishi ndio dalili yake. Tunajua sisi wazazi namna hamu na hima tulionayo juu ya mambo maswala ya skuli. Sasa jambo ambalo nataka nilitaje kwa makini hapa ni kwamba sisi kama wazazi tunataka tuwe na makini sana, tuangalie hawa watoto wetu, tukumbuke kwamba mchana wote mzima wa ile siku yao ya skuli wanaipoteza wakiwa mashule. Kule mashuleni kuna watu kadha wa kadha ambao wanaweza kuwa ni role model, wanaweza kuwa ni qudwa ya watoto wetu. Na mara nyingi baadhi ya hizi qudwat zinatokamana na wale wale walimu. Sasa ni juu yako ewe mzazi kuangalia kwa makini hawa walimu ni walimu aina gani, kwa sababu watoto wetu wa kike mabanati wanaweza kuathirika kwa haraka sana kwa kuona kila siku asubuhi mpaka jioni, siku sita kwa wiki, siku sita kwa wiki mpaka Jumamosi manake, na kuna mashule mengine siku saba, miezi kadhaa ya mwaka. Mtoto wa kike huyu macho yake anatizama mwalimu asiyokuwa wa Kiislamu, namna alivyovaa na jinsi alivyovaa na yale mavazi ambayo yanakhalifiana na Kiislamu. Sasa wewe unaweza kudhani kwamba jambo hili ni jambo la kawaida, labda halina taathiri, lakini kuwa makini. Hili swala ni swala zito sana katika swala la tarbia. Huyo mtoto anapoona picha hii inacheza katika macho yake, kisha macho inachukua ile picha inaipeleka katika akili, fi kulli yaumin, fi kulli usbu'in, fi kulli shahrin. Picha hii inacheza katika akili, inakaa na anaathirika yule mtoto na lile vazi. Anaathirika yule mtoto wa Kiislamu, awe ni wa kiume au ni wa kike, anaathirika na ule mwenendo wa yule mwalimu, vazi la yule mwalimu, tabia za wale walimu, hasa ikiwa ghair muslimin. Sasa sisi kama wazazi tumepanga mikakati gani ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wetu hawajatoka katika maadili ya tarbia kupitia kwa qudwat ambazo ni ghair islamia, qudwat ambazo sio za Kiislamu, ambazo zinaathiri watoto wetu wa Kiislamu ndani ya mashule na sehemu zingine mbalimbali, kabla tujaingia katika nyanja zingine. Kwa hivyo hii ni mifano nimepiga ambayo inapatikana katika sehemu mbalimbali za maisha yetu. La msingi na la maana zaidi ni Waislamu kuzindukana katika kadhia ya qudwa hasana, kwamba ni uslub mkubwa sana katika asalib za tarbia ya Kiislamu. Al-uslub athani ikhwani min asalib tarbiya al-islamiyya fi al-Qur'ani wa sunna ni uslubu al-hiwari wal munaqasha. Uslubu tarbiya bil hiwar wal munaqasha. Uslubu hiwar na munaqasha. Na uslubu huu umekusanya mambo mawili ndani yake ambayo mara nyingi yanakwenda pamoja, ndio maana tumechanganya pamoja. Alhiwar maana yake ni tabadul alhadithi baina ithnain, ni ile hadith au mazungumzo yanayopita baina ya watu wawili, inaitwa hiwar.
Munakasha ni kuuliza maswali, kutaka kujua. Kwa hivyo unapouliza swali, yule uliyemuuliza atakujibu, akikujibu ishakuwa hiwar. Kwa hivyo ndio maana haya mambo mawili yanawekwa pamoja katika uslubu mmoja. Tumefahamu vizuri ikhwan? Uslubu alhiwari wal munaqasha ni uslubu wa tarikhi kubwa sana, uslubu wa enzi ambao umetoka mbali kabla hata ya kutaja maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna alivyoutumia uslubu huu katika tarbia. Qur'ani tayari ishatueleza baadhi ya mifano inayopitia katika uslubu huu wa alhiwar wal munaqasha. Kwa hivyo kunatokea munakasha, alafu kupitia kwa ule munakasha kunatokea hiwar baina ya watu wawili. Maana ya uslubu huu, ewe mzazi, kuutekeleza katika tarbia, maana yake ni kwamba unakaa na mwanao au yule unayemsomea katika tarbia yoyote ambaye yuko chini ya masulia yako ya tarbia, awe ni mke, awe ni fulani, awe ni fulani. Sasa mathalan umeona jambo ambalo haliko sawa, linataka kurekebishwa, unakaa naye, unafungulia haya maudhui ya hili jambo, unamwambia kuna jambo fulani fulani nataka tuzungumze. Sasa unaanza kumuuliza maswali na yeye anakujibu. Na uko wakati pia yeye anaweza kukuuliza swali, yani akawa yeye ndiye alianza hiwar. Kwa hivyo huu ni munakasha ambao unapita baina ya watu wawili, mmoja mwenye anayefunza tarbia na mwingine ndiye anayepokea tarbia, na wakati mwingine huyu anayefunza ndiye anayeuliza mwanzo, na wakati mwingine huyu anayepokea ndiye anayeuliza mwanzo. Mfano wake katika mifano ya enzi ya kale ya tarikh katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha, ametuonesha mifano mbalimbali ya hiwar na munakasha uliopita katika Qur'ani baina ya watu mbalimbali, khasatan anbiya illahi azza wa jalla, manabii wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukue mfano mmoja peke yake unatosha. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, katueleza Qur'ani ni mfano miongoni mwa mifano mizuri ya kuigwa wa watu waliotumia uslubu alhiwari wal munaqasha katika kujenga da'wa, katika kuleta tarbia, kuleta mabadiliko na katika kusimamisha tauhidi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ibrahim kamuuliza babake, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Kumbuka ile siku ambayo Ibrahim alayhi salam alikuwa anamwambia babake Azar, alimwambiaje? Suala, atattakhidhu, hamza istifham, swali hilo anaulizwa babake, atattakhidhu asnaman aliha, atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Kaanza hiwar hapo baina ya baba na mtoto. Lakini bila shaka kama unavyojua hiwar na munakasha baina ya tauhidi na shirki, shirki haiwezi kufika kokote, itaanguka. Ndipo ikawa baba hana hoja, baba hana hoja, hana step hata moja ya kusongea mbele. Na kawaida hoja ikishavunjwa, kawaida ikiwa yule mzungumzaji ikiwa hana hoja tena, sasa pahala pa kukimbilia panakuwa ni pahala ambapo ni nje ya ile mada ya hoja. Baba aliposhindwa na hoja ya tauhid ya mwanawe, akatoka katika mada ya hiwar ambayo swala ni atattakhidhu asnaman aliha, baba akakimbilia mlango wa takhwif, mlango wa kutisha, akamwambia mwanawe, la in lam tantahi la arjuman naka wahjurni maliya, kama wewe utaachana na haya mambo mwanangu, mimi nitakupiga mawe. Ndio jawabu.
Maana hoja imesimamishwa, haya mnaoyabudu yanasikia, hayasikii, yanazungumza, hayazungumzi, yanawapeni manufaa, hayatoi manufaa, yanawadhuru, hayawadhuru. Sasa kwa nini mnayabudu? Kuna jawabu, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Kwa hivyo kawaida katika sunnatul haya, katika sunna ya kimaisha ni kwamba hoja inapovunjwa ikawa haina dalili tena, haina pahala pa kusimama hoja ile, itabidi yule aliyoko katika ile hiwar na ule munakasha, inambidi lazima atoke kwenye hoja, atafute mlango mwingine wa kuingia. Sasa ima atafungua kama ni mlango wa takhwif, kama atafungua mlango mwingine wa sukhriya au mlango wa kejeli, amwambie yule anayeleta hoja kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahirun au majnun au shair au kadha au kadha. Hii yote ni kwa sababu ya kutoka katika hoja. Hakuna hoja, ndipo pale mtu inabidi atoke katika munakasha, katika ile hiwar, kwa sababu hoja imesimama, haki imesimama, dalili imesimama. Kwa hivyo uslubu huu ikhwani, ambao wanazuoni wameuita uslubu alhiwar wal munakasha, unapita baina ya watu wawili. Kama nilivyowaambieni, ni uslubu wa kale mno. Qur'ani imetupa mifano mengi katika umma ya Bani Israil. Allah ametupa pia mfano mwingine katika Suratul Kahf, uslubu ambao Allah ametumia hasa tamko la hiwar. Hata tamko lenyewe pia limetoka kwenye Qur'an la hiwar. Wadrib lahum mathala ar-rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a kilta al-jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'an wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamar faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. Hiwari ikaanza hapo sasa. Qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, anasemaje huyu ambaye haamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ambaye haamini kwamba kuna kiyama, kuna hisabu, akasemaje? Akasema ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Adhabu ikampata, si amejigamba na mali yake, akadhani kwamba hakuna Allah aliyempa ile mali, akaona kwamba hakuna hisabu, hakuna kufufuliwa, na akaona kwamba ile mali yake itabaki vile vile, haitaondoka. Wama adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kwamba hii mali itaondoka itakwenda kokote, iko hapa hapa hii mali. Ma adhunnu an tabid, itaondoka itakwenda wapi? Shamba langu hili hapa liko hapa hapa. Akiamka asubuhi liko hapa. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha, shamba limekwenda lote. Sasa yule mwenzake ndiye akarudi kumwambia, yuhawiruhu, akamkumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huu ni uslubu alhiwar. Anapokea sahabi Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, alhadith fi musnad al-Imam Ahmad biisnad sahih wa inda at-Tabarani kwa isnad sahih, sahahahu Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghayruhu min al-ulama. Anasema Abu Umama radhiyallahu anhu, jaa fatan, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam fatan, alikuja siku moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kijana, katika riwaya nyingine shab, kijana barobaro. Akaja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akiwa Mtume amekaa na sahaba zake, akamwambia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akiwa yuko mbali na Mtume, akanyanyua sauti yake amwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idhan li fi zina, nipe idhni, nipe ruhusa nkazini. Sahaba wako pale, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale wakaanza kumkemea, maneno gani huyu kijana anakuja kuyaleta mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Zina, aomba ruhusa aende kazini. Idhan li fi zina ya Rasulullah. Sahaba pale pale wakamrukia huyu jamaa wakamwambia, ma Nyamaza wewe kijana, wewe nyamaza. Yani kama lugha yetu kusema nyamaza, maneno gani haya wayasema mbele ya Mtume, maneno ya utovu wa adabu. Aomba ruhusa kufanya jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akawaambia sahaba, achaneni naye, niacheni mimi huyo kijana. Kitu cha kwanza akamwambia kijana yule, udnu minni, njoo karibu. Kamkaribisha. Tusomeni akhlaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qudwa hasana fi tarbiya, qudwa hasana fi ta'lim, qudwa hasana fi al-akhlaq, katika kila kitu, katika kila kitu. Kwa hivyo jambo la kwanza akamwambia yule kijana, udnu, hebu njoo hapa karibu, njoo kae hapa karibu. Akaja mbele akawa karibu ya nani? Ha? Sayyid al-bashar salawatu, wa huwa jalisun amama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-qudwa, muallimu al-bashariyya, rahmatan lil alamin, bashiran wa nadhiran wa hadiyan ila siratin mustaqim. Kitu cha kwanza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasongea, akaja karibu mpaka na masikizi ya huyu kijana, akamwambia atardahu au atuhibbuhu li ummik, hii zina ambayo wewe umekuja kuiomba upewe ruhusa, atuhibbuhu li ummik, je, utapendelea uzinifu huu ufanyiwe mamako? Qala la ya Rasulullah, la ya Rasulullah, la uhibbuhu li ummi, fidaka ya Rasulullah. Fi baadhi riwayat fidaka abi wa ummi, na kufidia nafsi yangu ewe mtume wa Allah, siwezi kupendelea uzinifu ufanyiwe mamangu. Kamuuliza swala lingine la pili, atuhibbuhu libintik au libnatik, kama ungelikuwa una binti utapendelea uzinifu huu ufanyiwe binti yako? Qala la uhibbuhu libinti ya Rasulullah. Atuhibbuhu li ukhtik, utapendelea huu uzinifu ufanyiwe dadako? Qala la uhibbuhu li ukhti ya Rasulullah. Atuhibbuhu li ammatik, je, utapendelea uzinifu huu ufanyiwe ammati yako? Qala la uhibbuhu li ammati ya Rasulullah. Akamwambia atuhibbuhu li khalatik, je, utapendelea uzinifu huu ufanyiwe khalati yako? Qala la uhibbuhu li khalati ya Rasulullah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa hivyo kaa ujue kwamba kadhalika watu la yuhibbunahu, pia hawapendi huu uzinifu ufanyiwe liummahatihim, kwa mama zao, wala libanatihim, wala kwa binti zao, wala liakhawatihim, wala kwa madada zao, wala liammatihim, wala kwa amati zao, wala likhalatihim, wala kwa makhalati zao. Munakasha na hiwar. Akimaliza pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ashamaliza kazi yake, amemaliza kazi yake sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mtume akamwekea mkono akamwombea dua, Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farjah. Dua tatu. Allahumma ighfir dhanba wa tarbiq tahhir qalba wa hassin farjah. Akitoka pale yule kijana sahabi Abu Umama asema, falamma kharaja min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yaltafit ila shay. Yule kijana kuanzia siku hiyo hakuangalia tena kulia wala kushoto, kazi cha kwisha. Amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tarbia kwa uslub wa hiwar na munakasha, ikamuingia katika nafsi yake, ikamuingia katika roho yake na akili yake na fahamu kwamba hivi uzinifu mimi nikifanya, huwa mwanadamu Muislamu au mwanadamu anapofanya uzinifu huwa amefanya uzinifu. Yule binti aliyefanywa uzinifu, yule mwanamke aliyefanywa uzinifu, ni lazima awe ni mamake mtu au ni binti yake mtu au ni khalati yake mtu au ni amati yake mtu. Na yule mtu ambaye amefanyiwa jambo hilo na huyu ni mtu wake, hakuna anayeridhia. Kwa hivyo mimi nami kadhalika ni lazima pia niwe na ibra na iwe ni mazingatio kwamba jambo hili pia sitolifanya.
Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.